Jamani inauza madawa yani, alafu mimi namtaka mke wangu hapa na cheti naye cha ndoa nini kila kitu, mke wangu halali huyo. Askari anambia bwana, huyu mke wa mtu bwana, mwache aondoke. Nikamwambia basi poa, mchukueni mke wenu haya. Nendeni naye. Mtoto kaning'ang'ania. Mimi basi kama kuniua basi tu aniue. Mtoto anagaragara pale huku kanishikilia mimi.
Mm.
Watu na wewe ndio unampa nini huyu?
Umempa nini huyu? Ah, Zarumenda umempa nini huyu? Mke wa Govinda.
Bwana wewe. Serikali mpaka askari wenyewe anamwambia bwana, mama rudi kwa mume wako, nenda kwa mume wako. Ah, mimi sitaki, kama vipi basi atuue, mimi bora nife. Kama ndio umepanga kuja kuniua niue. Lakini mimi sio kurudi kwako. Ah, hutaki kurudi, basi utaona. Bwana, serikali pale imeshindwa kutuamulia ule ugomvi. Kwa sababu suluhisho pale ni yule bibie aondoke, aondoke naye.
Bibi akubali. Bibi anataka baki pale.
Bibie hataki, anang'ang'ania pale.
Anataka baki kwa Zarumenda.
Anataka kwa Zarumenda abaki pale kwa Zarumenda. Ikawa sasa pale serikali tena ibidi tuangalie sisi tu. Yule tena kila akimvuta hivi, vuta vuta naye hataki. Yaani hataki. Mambo yakawa mazito pale, zile chafu ikabidi ziondoke.
Mm.
Oya, umeondoka usiku si pale kwani tulilala?
Mm. Mm.
Usiku kwani tulilala pale? Si siku hiyo ndo tulikuwa tunakufa. Usiku si pale hatujalala mwanangu. Moto, nyumba ilikuja kupigwa moto ile. Tulitokea dirisha. Nyumba ilimwagiwa petroli ile, sisi tulikuwa tunajua mvua nje labda ile, unajua usiku. Alafu na sisi kama machale ile, sisi bado tunalidiscuss ile picha tu bwana, huyu asije hata akaja siku yote kaja kutuvizia huyu bado ami huwa hii, si unajua zile. Kumbe chafu nayo imetumwa huko, nikamwagia petroli dirishani, milangoni huko nje.
Mm.
Wu! Oh, kijijini Kurumani huko sio poa. Tukatoka moto, si unajua moto. Nyumba ikapigwa moto ile mwanangu ile.
Mko ndani.
Sisi tuko ndani. Oya, tulipita uche katokea dirishani. Yaani noma, si unajua zile. Yaani balaa tupu mwanangu. Moshi mtupu sio poa mwanangu. Afu inawaka kile kile, maana kile ni chumba sebule afu kina choo chetu cha kujitegemea. Chote kikapigwa moto afu kwa jirani naye moto pia ukatanda hadi kwa jirani. Oya, nyumba imeteketea yote, isema tukatoka. Na mwenyewe nikaa nahisi tu, yani tumekaa tunapiga story. Kwa tuko tunaongea mpaka saa 8 usiku, saa 9 basi tunapiga story. Chafu kumbe imetumwa, iliyotumwa ikaje ije kutuchoma moto tu mule ndani, yani ituue tu wote. Na tukaja tukatoka, ndo nikaama kutoka pale asubuhi yake tu nikaenda kwa yule mwanetu, ile goli la pili lake jirani yetu pale.
Mm.
Nyumba huku imeteketea mwanangu, nyumba imeteketea yote, chafu hizo zimekuja kututeketeza pale na moto.
Mm.
Nikawa na goli kwa yule mwanangu, nikampanga yule mwanangu pale, ile jirani yetu kule tulipoanzia mwanzo.
Mm.
Kama mwanangu pale si bwana kwa moto, na chanzo cha ule moto mwanangu, chanzo cha ule moto ni udemu ndo kasababisha hayo yote.
Ni huyu demu.
Ule bingwa yule kaja ndo katuma watu hao waje kutia moto hapo mwanangu.
Mm.
Kwa mimi naomba hapo hifadhi kwanza mpaka nitakapojipanga mwanangu, sina kitu vyote ndani vimeungua. Yaani hatujatoka, yaani tulitoka kama tulivyo yani.
Jinsi mlivyo.
Hatujatoa chochote ndani.
Na madando alikuwa juu.
Na madawa yako juu kwenye paa, yani hatujatoa chochote. Tulitaka tumekimbia peku, ukumbuki hata kuvaa ndala vile vile. Mwanangu ucha itoka kifua wazi na kibukta chake. Sisi analaza kisebuleni hapa, sisi tunalaza chumbani, alikurupuka tu kwenye kibukta chake.
Mm.
Sio poa. Tukaja kukutana kule kwa yule mwanetu kwenye kibanda kile cha pili ambapo tulipoanziaga kuuza madawa pale.
Mm.
Na tukakutana pale. Na mwanetu akatupa hifadhi pale.
Mm.
Tukalala pale, tukawa tunakaa pale. Sasa tukawa tunakaa pale kwa yule mwanetu, anatuficha sasa. Hataki wateja wote wanaokuja kununua pale madawa watuone.
Hawajue.
Sasa sisi katufungia chumbani. Baada ya sisi tukiwa kama tufungia chumbani na wateja wote waliokuwa wanaenda kuvuta pale kwake, nikamwambia asituone mteja wa aina yoyote hapa. Maana akituona tu hapa baba basi hakuna tena siri. Tumekaa pale siku ya kwanza, ya pili. Kanafikiria da, patakuwaje hapa? Inabidi nitoke tuanze kutafuta riziki. Kila kitu ndani kimeungua. Tunafanyaje? Vile simu kila kitu ndani, yani si unajua zile. Ikabidi tutoke sasa. Siku hiyo mwanetu katugia nauli, yule yule mwanetu bwana, tugia nauli bwana, tuanze tukaanza mjini. Tukafanya fanya hata mipango ya kulia hata na dingi yake huyu atutumie hela.
Mm. Mm.
Ikabidi mwanetu atugie nauli ya kwenda mjini sasa siku hiyo. Yule janki yule katugia nauli watu wawili, mimi na yule.
Na yule mzungu yule.
Uchi akabaki pale.
Ucha akabaki pale. Tukaenda mjini. Kufika mjini sasa inabidi sasa sio tufikie gesi, sio tufikie wapi? Itabidi sasa tufikie tena kule Telefontini kwa ule mwanangu Dadi kule. Kwa ule mwanangu Silva anacheza cheza mpira naye si aliniambiaga nirudi kule, nikaona ngoja kwanza niende kule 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 si matenti ya bure tu kule.
Mpira ule. Mm.
Ngoja niende kwanza kukaa kule kwanza. Ila nikamwambia mwanangu Silva, mimi nimekuja hapa mwanangu, kwani hapa penyewe nikiwa vizuri nikipata hela tunaweza tukarudi kule Kurumani. Ila kule Kurumani kwenyewe kwa moto, nyumba yetu mwanangu imetiwa moto na tulikuwa na sisi wenyewe tuungue humo humo ndani. Sema kama ndo tungekuwa tumelala, tulikuwa tunakuwa tunaungulia ndani.
Mm.
Sema moto toka unaanza ni sisi tuko macho.
Mm.
Sijui unaelewa, hata chanzo chake hatukijui, tukaona kabisa chanzo chake hii ni petroli. Sijui unanielewa, chanzo chake ni petroli.
Mm.
Umeona bwana, chanzo chake ni petroli. Basi mimi nipo sasa kwa mwanangu Silva. Mwanangu Silva pale inabidi jione atutandikie mazingira pale, tutengeneze mazingira ya kukaa pale sasa. Hatuwezi kurudi huko tena, hatuna nauli. Si unajua zile nauli ya kurudi huko.
Mm.
Kwa hiyo pale pale bibie sasa anazima azima simu, si unajua zile anazima simu sometime ya Silva nani, anaanza kumtafuta mzee wake, anapiga simu kwa dingi yake tena huko kijijini. Kumlilia mzee wake, mzee akamwambia subiri basi mwisho wa mwezi nitakutumia hela. Iko kama tarehe ngapi ndio kwanza sijui 7 ile ilikuwa ile ikawa kipande kirefu kidogo mpaka mwisho wa mwezi kusubiria hiyo hela. Sisi sasa tukawa tuko tarehe 14 sasa kule.
Mm.
Tarehe 14 kule tunaishi na mwanangu Silva sasa huyo kwake. Kimetoka mwanangu Silva, kimetoka nini hicho hicho, tunakuonga ugali nini, sometime moja ile chai haipiti, yani tunaishi ile maisha ya kawaida tu, unajua zile.
Mm.
Basi ndio hivyo. Tukawa tunaishi pale, Uche sasa kabaki kule. Kule sasa Uche akawa anaenda kama nani unajua? Uche kule anakuwa anaenda kama anamsaidia saidia yule mwamba kusagasaga nini ile kufunga funga madawa yake na nini, anampoza poza, anamlipa lipa tu. Anampoza yani. Lakini kula pale pale nini ampatagi yule mwamba pale pale.
Mm. Tafu.
Anamsaidia saidia huko anampa tafu. Mwisho wa siku kuna siku sasa bibie kamfanyia mawasiliano, kampata mzee wake. Kamlilia, bwana mzee, mimi nimekutana na changamoto hizi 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 bwana mzee. Bwana nasifanya mpango bwana, yeye urudi mwanangu wewe. Na baba mimi sirudi bwana, mimi kama kurudi huko mimi niko na mpenzi wangu huko, nirudi. Nani huyo? Mimi na mpenzi wangu mpe bwana, nifanyie kama kurudi mimi nirudi naye. Lakini mimi peke yangu bwana, mimi sirudi. Oh, kama hutaki kurudi basi kaa huko huko. Na mimi sikutumii chochote.
Baba yake.
Baba yake huyo.
Mm.
Basi kama utumi chochote na wewe basi na mimi basi usinitafute. Chiti watu baba na mama wanaongea.
Mm.
Mtoto anataka hela, baba hataki hela, anataka mtoto wake arudi. Si unanielewa vizuri? Ikawa maelewano tena pale hakuna. Basi sasa mimi ikabidi pale sasa niishi kwa msaada kwa kumtegemea yule mwanangu sasa Silva pale.
Mm.
Tuna zile si nyumba za bure wanagawa bongo kule, kwa kule tukawa tudaiwi kodi ile nyumba zile za bure kule. Basi nakaa sasa asubuhi na discuss nifanyeje hapa? Nikamwambia mwanangu sikiliza. Sisi tunajua hapa sisi tushakaa sana hapa, afu na majina yetu si hapa hapo, afu tunapokaa kaa bila kazi hivi inakuwa sio kweli mwanangu, inakuwa sio kweli. Unasemaje baadaye tuenzetu Kachaini? Kachaini ni bambo tunakutanaga wabongo. Sio unanielewa? Wabongo hapo Kachaini ipo pale Jobegi town pale mtaa GP Street. Wabongo ndo baa yetu wabongo Kachaini pale Jobegi. Ukiuliza mtu yote tu aliyokuwa Jobegi Kachaini anapajua. Basi kama mwanangu leo tutoke tuenze Kachaini. Mama tumwache leo hapa tuende tukatembee tembea Kachaini. Niko mimi na Silvas. Siku hiyo yani hapo akili sasa njiani inanipa yani. Hapa sasa ni kutafuta jembe tu hapa. Jembe nitalipata vipi? Mitambo tu. Mimi vyovyote hapa nikikuta mtu mwenye mbala la kwenda. Yaani najua kabisa mbala hili hamna 6,000 7,000 rendi. Hiyo jembe la kuanzia naanza nalo.
Unaanza nayo kazi.
Basi. Tumefika tu hapa Cartoon Center sasa. Cartoon Center pale ndo tunapandisha sasa tuje Kachaini.
Mm.
Namuona Sister Du mmoja anatokea FNB benki.
Mm.
Sijui unaelewa?
Mm.
FNB ni benki mule ndani pale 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 Cartoon Center. Ta ta ta. Na ina viatu vyake vya juu juu. Si unajua zile. Anavuka pale barabara. Kan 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 anavuka. Kuangalia ile afu kuliangalia ile mbala aloshika nikaona yes.
Ndio hiyo hiyo.
Bwana hii mbala ili afu mbala kwenda a.
Sio kweli. Unyonge kai kinyonge kizembe, hata 100 sina hapa mfukoni. Dharau hizi. Mwanangu mimi nikamwambia yule sister Du sasa anatoka hapa anaelekea kwenda kuchukua taxi kwenye kituo cha daladala pale, wanakusubiri daladala ndo anawahi pale sasa. Kavuka kavuka wewe, kafika kaingia pale. Kakaa hivi tena anasubiri daladala. Mimi nikapita bwana, nikalihakikisha ndo lenyewe au sio lenyewe. Nikalipitia karibu kuna lisolola. Dada yuko hivi. Kalichezesha na nyuma huko. Nikaangalia, okay. Ndio lenyewe. Basi. Huku watu wanasubiri jioni jioni tena, si unajua zile siku 12 hiyo, watu wametoka kutoka makazini. Watu kibao, watu wanasubiria subiria madaladala, si unajua zile. Kasema na hapa nikianza kulikumbua hapa Cartoon Center hii. Huyu mwanangu sitaki ajue. Na Silva ajui michezo yangu mimi, kama naweza hata nikapola nikafanya ajui. Yeye tunaenda tunaongea tu kama kawaida. Ngoja niende nikamwache mbele kwa mimi namrudia huko. Nikampangia hivyo. Na kweli yule mwanangu Silva tumeenda yeye mtaa wa kwanza wa pili nimemwacha ile Mashari Street. Mashari Street nimemwambia aya, subiri mara moja nakuja mwanangu. Nikatoka kule sana nakimbia. Oh, nilipita pale kama kishada. Unajua kishada? Yule dada si yuko hivi basi pale alibaki ha! Nimepita. Unajua kupita. Yaani vimba! Yaani mpaka watu wanaanza ile vimba. Vimba ndio mwizi, si unajua zile South Africa.
Mm.
Oh, vimba! Ah, mimi nishawaacha. Si unajua zile.
Mm.
Mtaa wa kwanza, mtaa wa pili, safari ya Kachaini tena ikafa. Sio Kachaini, kigeuka nyuma hivi watu wanakuja. Vimba wapi? Vimba wapi? Vimba vimba. Si unajua zile. Oya, ukikunja hivi watu wanakuja. Vimba vimba. Alafu jioni sasa tunajua watu wanatoka toka makazini. Kwa huko wakisikia basi kila kituo nilichokuwa nakipita, watu wakisikia mlio huko nyuma, ah, kumbe yule alopita hapa mwizi, watu wanakuja. Watu wanakuja. Wewe tena wasiokuwa na shughuli zao ndio walikuwa wananifuata mimi. Wazushi wazushi wenzangu. Mtu na shughuli zake hana muda huo.
Mm.
Yaani mtu na shughuli zake aache shughuli zake kakaa anasubiri gari aende kwake akapumzike.
Mm.
Hana muda huo. Sema wengine sasa wale wasiokuwa na kazi wale.
Mm. Mm.
Wale wasiokuwa na kazi wa kufuatilia mambo wasiowahusu ndio wanaokufaga. Ningekuwa na mbisu siku hiyo ningewapunguza wote.
Mm.
Lakini ile nikaona ile wanakuja nikaangalia hapo nimewacha distance hii kwa mbali kidogo hapo. Nikafika sehemu mwanangu nikaingia kwenye mfereji ule, kwenye ule mfereji nikatambaa na yale maji taa, nikaenda nikatokea kule upande wa pili, afu nikabunda. Yaani ile mfereji ni kubwa, unaweza ukaingia. Nikazama mule afu nikateleza na yale maji. Nikaenda hadi kule mwisho kule. Pap, nikatokea upande wa pili kule, afu nikabunda. Kaingilia hapa, kaingilia hapa. Umo aliingia huyo, hata kuipo humo humo tu. Maji yanatembea hayo. Kumbe mimi nimetembea nayo yale maji, nimetembea nayo mpaka mwisho ule mfereji kule, afu nikatoka kule nikatokea upande wa pili. Yaani ile bridge niko natobo kama hivi juu imezibwa. Huwezi kuona mtu kama anatembea huko. Kwa hiyo wakajua mimi nipo mule mule ndani ya ule mfereji. Kumbe mimi nimetambaa na yale maji, nimeenda nimetokea upande wa pili kule. Nimetokea upande wa pili huko nikapanga safari ya kurudi tena kule kule Telefontin chakani kwetu nyumbani kwetu. Narudi pale, narudi na tambo, bibia amini, nambwagia pale mezani pa. Naambia kesho bibia naenda kuchukua mzigo. Tushaishi kwa tushakaa sana na mwani. Naona mzee mke wangu uko unapata tabu. Yaani naambia naona mama uko sasa mpaka ushaanza kukonda na mawazo. Hatuna hela, yani mwani tambo ile hapa, ni hapa ile hapa hamna hata 6,000 nambwagia pale. Tunaenda kula hiyo. Kweli. Asubuhi mwanangu Silva anarudi asubuhi. Ah, bana, yani muda ule pale tu tunaachana na wewe tu unaondoka wewe unaondoka. Nasikia sikia kelele za mwizi. Sikujua mwizi ni nani, mara tena tukaja tukapotea na vipi, mbona ukurudi mzee mwenzangu? Nikamwambia yule mwizi alikuwa anapiga, kama ungefuatilia na mwenyewe ungenikuta ni mimi. Na ni mimi kilichokuwa kuniua ndio ishi hapo mwana. Nikamuonyesha ile tambo. Kalishika ile tambo mwana. Ah. Kwa mwanangu hapa nikamwambia hapa jembe tunapata tayari, jembe hili. Asubuhi yake mwanangu tukaja Cartoon Center hapa, kuna wabongo kule mitaa ya Fox Fox hapa.
Mm.
Wananunua simu za wizi nini wabongo, zile simu walikuwa wanazileta bongo, si unajua zile.
Mm.
Tukaja pale mzee, tukaliuza tambo letu pale. Kuliuza pale, mtu alitakiwa atoe 8,000, yani kihalali kabisa ile tambo yani anatakiwa atoe 8,000. Sema sasa unajua tena biashara ikishakuwa ya mbongo kwa mbongo tu.
Mm.
Yaani ishakuwa tolii tena biashara lazima ishuke, ishakuwa biashara ya tolii tena.
Lazima ishuke.
Atakwambia wewe sijui kioo kimfanyaje, yani kuna utolii tu, yani atakutoa kwenye ile bei, yani Ni mbongo bwana, anaona kama mimi sitaki akinipa ile 8,000 yote nitaenda kutajirika sijui, wakati mimi mwenyewe na riziki tu maisha yangu, si unajua akatoa 5,000 pale.
Wote.
Nikaona poa, nenda ukafaidike. Simu 15,000 20,000 randi anakuja kunipa 5,000. Nikaona poa, na kwa sababu tena mimi mteja akachukulia huyu mteja na nini poa, katika advantage no sweat. Nilichukua ile 5,000 pa nikaenda kule maskani kwetu kule.
Mm.
Nikamwambia mwanangu Silva, Silva akaniambia ah, hapa sasa nani inabidi hapa tutafute watu wenye kazi. Kampigia simu mtoto mmoja anaitwa China. Wa China inakuwaje mwanangu bana? Ah, hapa si bwana tunataka uzito wa 20 mwanangu uzito wa 20. Bwana tunataka kazi nzuri bwana. Kaambia mwanangu kafuate wewe. Mimi tena hapa nataka kwanza nitulize roho yangu. Wewe fuata wewe, nakusagia na kufungia na kufanya nini? Wewe ndio unauza wewe hapa tena, mimi sitaki, mimi nataka nitulie.
Mm.
Sitaki tena kuja kuona jina hapa, mimi nataka nitulie kimya, yani niko chini ya speaker, nyuma ya speaker, kila kitu utakuwa ni wewe. Basi Silva akaenda kuifuata ile kazi, nikampigia simu yule mwamba, akaenda akachukua kazi ile, kaja kafunga keti wa golini. Mimi nikapiga simu kule Kulumani kwa ule mwanetu ule goli la pembeni nilipomwacha Uche.
Uche.
Piga simu pale nikamwambia mwanangu Uche, vipi vipi hapo mnaishije hapo? Ah, ndio hivyo hivyo tu ananipelekesha pelekesha tu ndio hivyo. Muda mwingine namfanyia kazi zake anilipi wala nini. Kisa nakaa kwake nini, si unajua zile. Ah, bora kwanza mwanangu, mbona umenikalia kimya sana, vipi huko kwanza imekuwaje maisha kwa upande wako?
Mm.
Kama mwanangu nilirudi machakani hapa yenyewe na zangu machakani kama kawaida, si unajua maisha yetu ilikuwa kawaida kula machakani. Yaani kupata mara moja kupoteza ni kawaida. Kwa hiyo kuruzi huko mtu atakushangaa leo upo kwenye gari afu kesho upo road umelala, yaani wala mtu ashangai, ni kawaida, ndio maisha yetu.
Mm. Mm.
No sweat mwanangu, tumepoteza kule baridi, sisi tunaanza moja tena hapa. Unaonaje njoo huku tarehe 14? Akaniambia sasa tarehe 14, sema ngoja sasa, ngoja nije huko tutafute na jembe kabisa. Hapo wenyewe wewe si una jina hapo jina yangu hapo tunarudisha goli letu. Nikamwambia hiyo mipango yako mimi tayari nishaifanya, wewe njoo. Mimi nauli sina, nikamwambia basi poa. Kwa hiyo kichana kufanyisha kazi tu akulipi. Eh bwana rafiki yangu, yani acha tu, ananiambia si unakula hapa. Ina maana yeye Uche anafanya kazi asubuhi anampa unga wa kuvuta, anampa madawa ya kuvuta. Yaani uteja bwana, na analizika tu. Unajua uteja yani akili tena inadua, ina strike yani.
Ina strike.
Unafanya kazi lakini malipo mavutaji.
Mm.
Kuvuta yani basi.
Au unachukulia poa tu.
Naona inafikia kipindi unachukulia poa tu, yani unaona baridi tu.
Mm.
Huna uwezo wa kutafuta hela kununua madawa. Kwa hiyo inabidi poa wewe unaishi tu kwa staili. Mpaka nampigia simu mimi nimekaa karibuni mwezi na kule town, nampigia simu Uche kule hana hata 100. Hana hata 100.
Haya, kwa leo tuishie hapa, anasema hana hata mia.
Ni mwanangu Uche nataka nimuite pale.
Kwa hiyo kwa leo tunaishia hapa, Uche hana hata mia, kwamba jamani, msisahau kusubscribe pia na kuchoose na kucomment katika YouTube yetu na TikTok pia. Kwa hiyo muendelee kufuatilia vipindi vyetu vya maisha ughaibuni. Bado tunazidi kumwaga moto, lakini tunasisitiza wadau kwamba muweze kuchangia chochote kitu ili muweze kipindi kuweze kuendelea pia, kwa sababu tunahitaji mahitaji mengi, tunahitaji kamera, tunahitaji mic zingine na tunahitaji light pia kwa ajili ya kuongeza light, na tunahitaji stand pia kuweza kupata stand nyingine ya pili na ya tatu pia.
Sponsors, ma sponsors ma kuendelea.
Kwa hiyo tunahitaji vitu kama hivyo muweze kutu sponsor tukiwa na ndugu yetu Bwana TYRESE, tunazidi kumwaga moto. Kwa leo tunaishia hapa, tuna cha ziada, tunasema ni muda umetaradad.